Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi napenda kujibu swali la Mheshimiwa Masache Njelu Kasaka, mbunge wa Lupa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inajenga kwa kiwango cha lami barabara ya Mbeya Chunya Makongolosi Rungwa hadi Mkiwa yenye urefu wa kilomita 503.36 kwa awamu, ambapo sehemu ya Mbeya Chunya hadi Makongolosi kilomita 111 ujenzi umekamilika. Ujenzi wa sehemu ya Noranga Itigi Mkiwa kilomita 56.9, sehemu ya Noranga Itigi kilomita 25 umefikia asilimia 72, na kwa sehemu ya Noranga Doroto kilomita 6 na Itigi Mkiwa kilomita 25.6 kazi ya ujenzi zimeanza na utekelezaji wa mradi unaendelea. Kwa sehemu iliyobaki ya barabara ya Makongolosi Rungwa hadi Noranga kilomita 356 serikali inaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya ujenzi. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Kasaka.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika na nashukuru kwa majibu ya serikali. Kwa kuwa Mheshimiwa Rais Samia akiwa mkoani Singida akizindua barabara alitoa maelekezo barabara hii ya kuanzia Makongolosi mpaka Mkiwa ianze kujengwa. Je, ni lini sasa serikali itatekeleza maelekezo hayo barabara hii ianze kujengwa kuanzia Makongolosi? Swali la pili, barabara ya kuanzia Makongolosi kupita Mkwajuni wilaya ya Songwe mpaka Mbalizi imekuwa inaahidiwa mara nyingi kuanza kujengwa. Je, ni lini sasa serikali itatoa fedha za kutosha barabara hii na yenyewe ianze kujengwa?
Mheshimiwa Waziri.
Asante. Naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama tulivyosema katika jibu la msingi, tunatambua kwamba Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwa Singida kwenye ziara, alitoa maelekezo kwa Wizara ya Ujenzi kuhakikisha kwamba tunaijenga barabara hii yote kwa kiwango cha lami. Na tunachofanya sasa hivi serikali, barabara hii ilishakamilishwa usanifu, tunaendelea kutafuta fedha ili kutimiza hayo maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Hata hivyo tulitenga kiasi cha fedha kwenye budget kwa ajili ya kuanza kwa awamu, lakini sasa maelekezo ya Mheshimiwa Rais yatazingatiwa, Mheshimiwa Naibu Spika. Na kuhusu swali lake kipande sehemu ya Makongolosi kwenda Mkwajuni, Mheshimiwa Naibu Spika, barabara hii imeshatengewa fedha kwa ajili ya kuanza kwa ujenzi kwa kipande cha kutokea Mkwajuni kuja Makongolosi. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Tarimo.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Ni lini barabara ya Moshi Arusha kipande cha Moshi na pale Kikavu kitapanuliwa?
Asante kwa swali zuri na fupi Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, taratibu za manunuzi zinaendelea. Barabara aliyoitaja inasaidiwa na wenzetu wa JICA. Kwa hiyo tupo tunaendelea kuifanyia kazi, tuanze kuijenga hiyo barabara kwa kipande cha lami ikiwa ni pamoja na hilo daraja la Kikafu. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Bilakwate.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Barabara ya Mgakorongo Kigarama mpaka Mrongo ni lini itaanza kujengwa kwa kiwango cha lami?
Mheshimiwa Waziri, jiandae Mheshimiwa Almas.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa mbunge atakuwa shahidi, barabara hii ilishatangazwa na ilishapata mkandarasi. Sasa hivi kinachoendelea tu ni taratibu za manunuzi kukamilika ili kipande cha kuanzia Murongo kuja Mkarongo tuanze kukijenga kwa kiwango cha lami.
Mheshimiwa Almas.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Spika, naomba nimuulize Mheshimiwa Waziri, ni lini barabara ya Mambali, Bukumbi, Shitage, Mulidede mpaka Ushetu itajengwa kwa kiwango cha lami?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara aliyotaja Mheshimiwa Maige itajengwa kwa awamu na tayari mameneja wa mikoa ikiwepo mkoa wa Tabora kama ilivyopangwa kwenye bajeti wapange ama watangaze kwa kiasi kile ambacho kimepangwa kwenye bajeti Kuanza kuijenga hiyo barabara. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Dr. Pallangyo.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Natambua kwamba barabara ya Mbuguni imekuwa inafanyiwa upembuzi yakinifu na usanifu na kwamba kazi hiyo ilimalizika mwishoni mwa mwaka jana 2023. Je, ni lini sasa ujenzi wa kuijenga kwa kiwango cha lami utaanza?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kukamilisha usanifu wa kina, tunategemea kwamba barabara hiyo sasa itaingizwa kwenye mpango wa bajeti huu ambao tunaendelea ili iweze kujengwa kwa kiwango cha lami, kwa sababu ndio kwanza tumeanza kuandaa bajeti zetu.